Naagiza ni kinywaji chochote ambacho watakachokihitaji Tanzania hii. Yaani kinywaji chochote kile ambacho watakachokihitaji mimi nina uwezo. Naagiza pale mezani, tunakunywa, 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 tunamaliza. Sasa baada ya hapo kitu ambacho nilikuwa nakifanya mimi, kwa sababu mimi ni mtu ambao kiukweli nilikuwa na jeuri, alafu ni mtu ambaye nilikuwa na kama ni dharau, dharau kweli, kwa sababu unajua kuna watu ambao wana pesa, sio? Hata wasanii baadhi wana hela, unaweza kusikia mashabiki na msanii fulani anadharau, anajiona labda yeye kwenye gari tu atembeage hata kwa mguu, shabiki anamsukuma sijui. Sasa mimi ni mtu ambaye nilikuwepo na dharau. Yaani kama dharau kweli mimi nimeifanya. Yaani nilikuwa na dharau, tena nilikuwa nikikudharau, yaani nakudharau ila msaada wangu mimi nakupa, ila kwa kukudharau. Kwanza wewe ni nani? Na unaweza ukaja kwangu mimi ukaniambia kitu gani na ukanishauri nini ili mimi nikusikie ama nikuelewe? Unaongea nini? Na wewe kwanza unafanya nini hapa duniani? Yaani nilikuwa naona kwamba nikikuta kama hauna hela, yaani kama huna pesa, mimi kwanza nakuangalia hivi unafanya nini duniani? Si bora ufe. Yaani nakuona yani kwamba kama mdudu sijui kama nini, yani kwamba yani hauna thamani mbele yangu sana. Yaani mtu anapokuwa anakuja kuniletea shida. Sasa baada ya hapo nikaa nimeongea nao wale pale mademo wote ambao walikuwepo pale, walikuwepo kama 15 wote, mimi nikaa nimeongea. Nikaa nimeongea nao pale wale mademo, afu nikaa nimetoka. Nikaa nimeenda uani. Nimekaa uani kule, nimeenda baada ya kumaliza pale nikaa nimekuja. Nilipofika pale kuna mwanamke mmoja ambaye sijamkuta pale kwa sababu alikuwepo 15.
Na kampani yako ilikuwa ni wanawake tu.
Yaani ni wanawake tu.
Yaani katika watu ambao wamekuzunguka au 15 wote ambao mnakunywa wote hizo pombe, wote ni wanawake.
Yaani wote ni wanawake kwa sababu pale hajakuwepo hata mwanaume yote yule, yaani wote ni wanawake.
Akija mwanaume ulikuwa unamkataza ama ilikuwa inakuwa?
Yaani unajua wanaume, unajua siku zote yani mwanaume na mwanamke ni vitu viwili tofauti. Yaani mwanaume, yani kwanza kwamba kusema kumletea shobo, yani msela mwenzake afu kamkuta amevimba nini mezani amejaza vinywaji afu kwanza kumletea ile shobo inakuwa ni vigumu sana. Hata kama akileta shobo yeye, kwa watu ambao hawajuani inakuwa ni vigumu, labda watu wataanza kumfikiria mbona huyu jamaa anamletea shobo jamaa kwa sababu kajaza vinywaji nini.
Na kwa watu ambao hawajuani.
Mwisho wa siku watu wataanza kumchukulia huyu mtu vipi nini. Mtoto sio riziki, yani kila mtu ataongea. Kwa hiyo mwanaume inakuwa ni vigumu sana, labda tu ile wewe mwenyewe yani umwambie tu ile mwanangu njoo basi mwanangu kampani nini ile tu enjoy, yani hapo ndo kidogo. Sasa watoto wa kike yani unakuta mwenyewe analeta shobo tu, yani mwenyewe anashoboka nini. Baada hapo nilipofika pale kuna mwanamke ambao aliokuwepo naye katika wale 15 mmoja yupo, afu yule ambao sijamkuta pale ndio ambaye alikuwa ni pisikali ile mbaya, ndio mwanamke ambaye nilikuwa nampenda katika wale watu wanawake. Sasa nikaa nimekaa katika wale 15.
Katika wale 15.
Sasa nikaa nimekaa, sio mwanamke kaenda wapi? Sasa baada ya kufika pale nimewauliza, baba shoga yenu yupo wapi? Wakawa wameniambia kwamba ametoka, katoka pa na bwana wake kaondoka naye. Nikaa nimeumiza kichwa. Kwa hiyo pombe ya nini ninunue mimi kila kitu, alafu ile mimi natoka naenda kujisaidia, alafu bwana wake kaja kumchukua kaondoka naye. Nikaa nimesema sio kweli. Nilivyokaa pale kwenye kiti, yani nikaa naanza kutumia zile nguvu zangu zile za kichawi pale. Kwa sababu naweza kukaa hapo kwenye kiti pale pale, yani nikatumia nguvu za kichawi, mtu yoyote asijue kwamba nafanya kitu gani. Nikaa nimetumia nguvu za kichawi pale, nikafanya kwangu ninavyojua mimi, nikaa nimegundua, nikaa nimewaona kabisa kwamba hawa watu wapo wapi, wapo roji, yani wameshaingia roji kabisa hadi wameshalala nini. Nikaa nimesema basi isiwe kesi. Kwa hiyo wale pale nikaa nimewaaga pale bwana, nyie endeleeni kunywa pale, nikaongeza tena vinywaji wakaendelea kunywa nini, yani nyie jisikieni huru. Kama ni chakula mtakula nini, mimi nakuja kama ndani ya dakika 5. Hapo hapo nikaa nimetoka leo toka pale, nikaa nimeingia hadi mle ndani. Mle ambao alikuwa analala mle kupitia nguvu za kichawi. Nimefika pale nikasimama, nikakuta kweli nikakuta kabisa kweli wanafanya mambo yao. Mambo yao kabisa ya kiutu uzima kabisa wanafanya. Mimi nimefika pale nimesimama. Wenyewe wanioni ila mimi ndo nayewaona. Baada ya kufika pale nika nimejibadili, yani kwamba nika nimetumia dawa ya kufanyeje ya kuonekana. Sasa wenyewe katika kufanya vile vitendo, ghafla mwanaume akawa ameniona, akawa amestuka, si mtu fulani huyu, kama nimuone ile mwanamke na kuangalia, akawa ameniona mimi. Kwa hiyo kila mtu akawepo na hoga kwamba huyu mtu tumebana. Sasa huyu mtu kaingiaje humu ndani? Yani kila mtu kwamba pale kwa ile kwamba ananiogopa ogopa. Ile anaogopa anaogopa. Sasa mimi pale nikawa nimemwambia mwanamke, wewe ni kitendo gani ambacho utanifanyia? Kwa hiyo mimi nakuhudumia kila kitu, alafu dakika za mwisho unaona kwamba mimi sifai, umechukuliwa na mwanaume mwingine. Sasa subiria mimi nitakuonesha, utajua kwamba mimi nani. Baadaye anakuwa ipo ile moga moga. Ila kitu ambacho mimi nilichokifanya ule jamaa, kikweli kitu ambacho nilichokifanya mimi pale nimemuingilia kinyume na maumbile yule mwanamume.
Yule mwanamume.
Nikamuingilia kinyume na maumbile. Nilivyomuingilia kinyume na maumbile, nikamuingilia kinyume na maumbile kwa sababu ya masuala ya kuingiliana kinyume na maumbile ni jambo la kawaida kwetu sisi kama Mafreemason. Hivyo ni vitu vya kawaida, tena ni vitu ambavyo katika vitu ambavyo tunavyovisapoti duniani, vitu vya kwanza ambavyo tunavyovisapoti yani ni kitu kama hiki hapo. Hata kama mtu ambaye anayevaa nguo chini ya maikalio, ama kuna sometimes unaweza kukuta wasanii yani anavaa nguo alafu hiyo nguo inakuwepo fupi, kitofu kinaonekana. Ndio maana hata sasa kuna nguo fulani za kina dada, yani mtu anavaa nguo fupi, kitofu kinaonekana. Yani ile pale sio kwamba ni so fashion, yani zile zote waga ni alama zetu sisi za Freemason, na ile pale kwamba uwaga ina maana gani kwa kwetu sisi. Ndio maana nisema kwamba alama nyingi za Freemason, hata nguo, mavazi, aina mavazi ya kiume na ya kike, yote nitawaambia kwamba ukivaa design kama hii hapa ni alama yetu ya Freemason na inamaanisha kwamba kitu fulani. Sasa baada hapo ya kumwingilia hapo, nikaa nimeenda kwa mtoto wa kike. Kwa mtoto wa kike nikaa nimemuingilia kinyume na maumbile na kawaida. Nimemaliza pale pale mimi nikaa nimewaua. Katika kuwaua, yani nilivyo, yani
Yaani yule mwanaume ulimuingilia kinyume na maumbile na yule mwanamke pia naye ukamwingilia kinyume na maumbile.
ndio kinyume na maumbile yote. Yani hapo nawaingilia ni kupitia nguvu zangu mimi za kichawi. Baada ya hapo nikaa nimefanya navyojua mimi zile kucha, nikaa nimefanya kwamba kuna uchawi fulani ambao nilikuwa nao, nikishafanya kwamba nikikunyoshia mkono hivi, nikiuvuta mkono hivi, yani nikaa kama nakukwaruza. Sasa nikawepo na kukwaruza nini usoni, kama imetokea alama alama hivi kama kucha, sijui kama wamekwanguliwa na kucha hivi. Nikaa nimewacha pale kama amekufa, afu nikaa nimetoka. Yani maana wale pale kifo chao ni kilikuwa kama kwamba ni cha maajabu maajabu ya kutisha. Hata kama mtu akija mle ndani anaweza kujua hapa simba kawaua watu kwa kwaruza hizi kucha nini, yani kwamba watu hata kama wakija pale, yani hawawezi wakaelewa kwamba umekufa na kifo cha aina gani.
Yaani kifo cha si cha kawaida.
Sio cha kawaida kikweli, kile kifo kilikuwa sio cha kawaida. Baada ya hapo nikaa nimetoka, nikaa nimeenda kwa wale ambao niliwaacha pale 14 wote, nikaa 14 nikaa nimewakuta pale.
Sasa kabla hapo, kabla ya kuwafuata hao wengine, nina swali kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeniambia kwamba ni utaratibu wenu watu ambao mpo katika hiko chama kuingiliana kinyume cha maumbile ama kuingilia watu kinyume cha maumbile.
Ndio. Ndio.
Utaratibu huo kivipi? Na maana kila aliyekuwa memba kule huwa anaingilia watu ama we huwa lazima aingiliwe, na anaingiliwa na nani?
Kwa sababu hiyo swala la kuingiliwa kinyume na maumbile kwa Simba Freemason, yani kwamba naweza nikasema kwamba ni lazima wewe umuingilie mtu kinyume na maumbile ama wewe uingiliwe kinyume na maumbile. Yani wapo, yani ndo kama, yani useme kwamba yani ndo kama sharti letu sisi ambao ni mafreemason, na mna Freemason ambao unayemjua wewe, yani kama una, yani hapo kama ulipo wewe, kama kuna mtu ambaye unayemjua kwamba bana, kwa kuhisia kwako wewe, hata kama una ushahidi, kwa kuhisia kwako wewe kutokana na vitendo anavyofanya wewe, kama tu unajua kabisa bana fulani ni Freemason, kama tu unamjua kwa hapa Tanzania ama hapa duniani, ukimjua tu kwamba fulani ni Freemason, swala la kuingiliwa hii kinyume na maumbile ama kumuingilia mtu kinyume na maumbile ni vitu vya kawaida, kwa sababu si Freemason ni vitu kama kusupport kama ule tuseme kwamba masuala ya kishoga, yani ni vitu vya kawaida sana kwa watu kama sisi, yani ni vitu vya kawaida.
Sasa wewe na wewe ulikuwepo, wewe uliingilia au uliingiliwa tu au vyote kwa pamoja ulifanya?
Sasa hilo hapo swala la kusema kwamba mimi kumuingilia mtu ama mimi kuingiliwa, hiyo hapo mimi nitakuhadisia na nitakwambia. Tunaenda mbele ya story hapa, ndio sehemu ambako tunapoelekea.
Sasa tumalize tu hapa kabisa.
Hiyo hapo tutamaliza, wewe usijali. Yaani mimi hapa hivi nimekuja kwa niaba ya kuongea yani uhalisia, yani kila kitu ambacho mimi nilichokifanya kipindi nipo katika utawala wa Freemason, kila kitu nilichokifanya ama kitu chochote ambacho nilichofanywa mimi, mimi sifichi kitu chochote, mimi nitaongea. Na ndio maana mimi nimekuja hapa kwa niaba ya kuongea kitu chochote ambacho nilichokifanya na nilichofanyiwa. Hiyo hapo kwamba yani mbele ya story hapa ndio nakwambia kwamba mimi niliingiliwa au sio, na mtu ambaye alioniingilia ni nani, na mimi mtu ambaye niliomuingilia ni nani katika chama chetu. Yaani mimi nitakwambia kabisa kweli mimi nilimuingilia mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani kaniingilia hivi na hivi na hivi, kila kitu nitaongea. Ila mbele ya story hii hapa kuna mengi sana ambayo mimi nitakayoongea sana, yani mengi sana. Mimi na imani kwamba hata kwa wale ambao wananisikiliza watajifunza mengi sana kupitia Freemason. Usione mtu ana pesa, anatembelea gari ya bilioni 2, milioni 600, 700, 800, basi na wewe au na mimi mwenyewe niende hata Freemason. Kweli utatamani kweli kwenda siku ya kwanza, ukienda utaenjoy, ila kadri siku zinavyokuwepo zinaenda zinasogea, mwisho wa siku utaona kabisa bana, ni bora tu mimi nife niachane nayo. Yaani Freemason sio sehemu ya kwenda.
Sawa, sasa turudi kwa wale wadada wengine ambao ulisema ni 14 ambapo uliwaacha sasa pale baada ya wewe kwenda kufanya hilo tukio lako kwa wale wawili ambao ni yule mwanamke na yule mwanaume.
Ndio. Ndio.
Baada ya kurudi kwa wale ikawaje?
Kwa wale wanawake 14 pale nilikuwa nimewafuata pale mezani, kwa sababu muda ule nilipotoka hawajajua kwamba nimeenda wapi ama nimeenda kufanya nini. Nilipofika pale nikaa nimeongea nao, tukawa tumepiga story. Alafu mimi nikaa nimemwambia kwamba bani, mimi nawahitaji nyinyi wote ili nikalale na nyie. Wenyewe kwanza wakachukulia masiala, wakacheka sana nini, si unajua wanawake nini. Wewe naye nini hapo, pombe zimeshapanda kichwani nini, yani full steam. Wanapiga piga wale story, mara wanacheka cheka, haiwezekani sijui nini na nini. Mara wengine kama wanakataa, wengine kama wanakubali nini. Nikamwambia mimi pesa ninayo. Sasa ili muamini kwamba nyinyi wote nina uwezo wa kufanya na nyinyi wote na kila mtu akaridhika. Kwa hiyo natakiwa mkae kama mlivyo hapa, afu muongee kwamba mimi niwapeni kiasi gani cha pesa kila mtu, alafu niondoke na nyie. Sisi hatuwezi sijui nini na nini, wewe utakuwa mwanaume wa gani sijui nini, wakaongeongea pale nini, si unajua zile akili za pombe. Wakati wanaongeongea hata pale mwisho wa siku katika kuongeongea, ila mimi nikaa nimewaambia kwamba unacheki hapa mlivyo, yani hapa kila mtu anatakiwa mimi nitampa milioni mbili mbili. Wewe milioni mbili, milioni mbili, milioni mbili, milioni mbili. Ah, wale mademu ni kama waamini sisi sijui na nini. Ah, nini kweli hizo hela zitatoka? Nikamwambia kweli mimi nawapeni kila mtu milioni mbili mbili. Kabla kwanza yote nitakiwa tupe hela sijui nini na nini. Nikamwambia hapo ni tatizo dogo sana. Nikaa nimetoka na wale mademu, ila nikaa tukaa tumeenda tukachukua loji, ila yani loji moja nikaweka ni kama wanawake wangapi, watatu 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 watatu, nikachukua sijui kama vyumba vingapi hivyo. Nikaa nimetulia na wale wanawake mle ndani, nikaa nimelipa ni kila mwanamke nikamhesabia.
Sasa ukawa umemaliza gesti nzima sasa umeikodi wewe.
Hamna, sijamaliza gesti nzima, gesti ni kubwa, vyumba ni vingi. Sasa baada ya hapo kila mwanamke kweli nikaa nimehesabu kabisa kila mtu milioni mbili, wewe chukua milioni mbili, milioni mbili, milioni mbili. Nikamaliza chumba hichi naenda chumba hichi milioni mbili, milioni mbili, namaliza chumba hiki hapa hivyo yani nilivyowakabidhi, yani ufunguo nao mimi nafunga kwa nje, mimi natoka. Milioni mbili, milioni mbili, yani kila mtu nikampa. Sasa baada hapo nikaingia katika chumba kimoja, nikaanza kweli kufanya mapenzi na wale wanawake. Ila mimi wale pale kwa sababu nilikuwa natumia ni nguvu ambazo sio za binadamu wa kawaida. Yani ni nguvu ambazo za kichawi. Yani kwa wale wanawake kweli nikawepo na waingilia ni nyuma ya kimaumbile kweli. Nikawaingilia nyuma kimaumbile, yani wote walivyokuwepo pale, wale wanawake kaingilia wala pale, yani nikawa nimewamaliza wale pale, au sio? Nilivyowaingilia nyuma kimaumbile nikawa nimewamaliza wale pale, mimi nikawa nimewaua. Nikawa nimeenda tena kwa wengine. Nikafanya hivyo hivyo nyuma kimaumbile nini, nikafanya hivyo jua mimi nikawa nimewaua kwa wote pale, nikawa nimewamaliza. Nikawa nimewachukua watu 14. Misukule. Nikawa nimeondoka ile, nimeondoka pale. Nimeamka nikawa nimeenda nyumbani kwa mke wangu. Karibu sana kwa sababu nimemwaga kwamba mimi nimesafiri, akanikaribisha, tukakaa story sana, tukabadilishana mawazo nini. Tukakaa pale, nikakaa kama nyumbani kama wiki moja hivi. Nipo nyumbani pale sijatoka, nimekaa pale, mwisho wa siku pale nikawa nimeambia kwamba watoto hapa hivi nimepata safari hapa hivi natakiwa nisafiri. Hapo sasa ndio nikawa nimewachukua hapa wale misukule wale. Nikawa nimewachukua, nikawa nimeondoka nao, nikawa nimeenda nao Kongo. Kongo nikawa nimefika Kongo pale sokoni kama kawaida, zile shamba shamba watu kuna huku nini nini movement nini, nikawa nimewauza. Nilivyowauza wale pale nikawa nimekuja nao. Nikawa nimekuja na hela, alafu nikawa nimeenda kwa wazee. Nikaonana na wazee, nikaongea na wazee, nikawa nimepewa kiasi changu, nikawa nimekuja nacho hadi pale. Sasa hiyo hapo yani kabla hata sijaja huku hivi kipindi ambako mimi nipo kwa wazee, nimeenda kwa kabidhi pale, nipo napiga story na wazee kuhusu yani story za huko na mimi nawahadisia story. Sasa ule pale mlinzi wangu katika ile nyumba yangu, kwa sababu ile nyumba yangu ya kule yani hakuna mtu ambaye alikuwepo anajua tofauti na ule pale mlinzi. Yani hata ndugu yangu wote hamna mtu ambaye alikuwa anajua, ilikuwa ni nyumba yangu yani mimi yani ya kwangu mimi asili. Yani hata kama ningesema tu kwamba bani labda nife ghafla, ile nidondoke nife ghafla, nife kabisa, yani ile nyumba yani isingebaki duniani, ile nyumba yani pale ilipokuwepo yani ingepotezwa. Kwa sababu ndio maana nikajenga ni nyumba ambayo ni asili, najua kabisa hii hapa hata kama siku nikifa hii nyumba haina faida yoyote wala haina maana yoyote, hii nyumba ni lazima itapotea, haiwezi kadumu. Sasa mimi nipo kule, ule mlinzi kumbe kitendo ambacho alichokifanya ule mlinzi akampigia simu mke wangu mimi. Alivyompigia simu akamwongea naye, shemeji, habari za huko? Safi, ni kwema, mbona sikuoni nyumbani? Huko nyumbani mimi sijawahi kuona ukija, mbona sasa mke wangu akaanza kujiuliza nyumbani siji hapo karibu kila siku nakuja nyumbani. Sasa kwamba kwanza bado kwanza hapo nataka nirudi kwanza nyuma kidogo. Kwa sababu mke wangu kuna kipindi fulani kuna mtu ambaye alikuwepo anafanyaje? Alikuwepo anamfukuzia mke wangu.
Kwa sababu mimi mke wangu yani kiukweli, yani ni mwanamke ambaye alikuwa ni mzuri, kwa sababu mwenyewe na pesa. Yani mwanamke wangu nilikuwa najitahidi sana kumpendezesha, yani alikuwa kabisa ni mzuri, yani ukisikia mzuri mzuri, yani mzuri mzuri kweli, shape nini tena, yani alikuwa fa akipita, yani kama ni mwanaume ambao upo vizuri kabisa, una hisia zako zilizokamilika 100%, yani ni lazima umsimamishe ama uongee naye ama umtongoze, maana kwa sababu mwanamke alikuwa ni mzuri, shape nini, yani yupo soft. Kwa sababu yule mwanamke kwanza ni mwanamke ambaye mimi nilikuwa nampenda sana, yani asikwambie, yani nilikuwa nampenda zaidi ya maelezo, kwa sababu nimeaswa naye, yani bado mimi hali yangu ni mbovu, tunalala chini tulivyotoka kijijini, yani maisha yalikuwa magumu sana mimi na yule mke wangu, ndio maana ilikuwa sababu ya kufanyaje, yani ya kumpenda sana. Sasa nilivyosikia kwamba kuna mtu ambaye anayemfuatilia kweli, katika kupeleleza kwangu hivi nikaa nimemgundua kweli. Yani unajua masharobaro, yani masharobaro ambao wanazingua sana, wakishaona yani kitu kizuri na wenyewe ndio wanatamani hapo hapo kupendezesha wanawake wenyewe watakage. Kisa anavaa vipuli, suruali chini ya makalio. Nikasema kwamba huyu sharobaro mimi hawezi akanisumbua na vicheni vyake, kwa sababu mimi nina hela kwanza na jeuri, hawezi akashindana na mimi tena, nina uchawi tena nina uwezo mkubwa zaidi yake.
Una hela, una uchawi.
Sasa baada ya kupeleleza kweli nikawa nimemgundua, nikawa nimempata kweli yule sharobaro. Baada ya kumpata yule sharobaro, ila njia ambazo mimi nilizozitumia mimi kwamba nimeenda kweli na yule sharobaro, nikawa nimeongea naye mimi kama ni mtu ambao sijui kitu chochote kile, yani nikaonana naye mimi kama, yani yeye anajua kwamba mimi sijui kitu chochote kile, leo mimi kuna kazi ambayo nipo, anajua kabisa kwamba bwana yule pale namfukuzia ni mke wake, anajua kabisa kweli mke wake mimi namfukuzia, ila mimi nikaongea naye tu kama kawaida, mimi nakuwa kwamba sijui kitu chochote, naye anajua kwamba mimi sijui kitu chochote, ila nimeshajua.
Lakini anajua kama wewe ni mume wa yule mwanamke.
Nikaongea naye pale pale sharobaro, mimi kuna dili ambayo nilikuwa nataka nikupe, yani nikampa kwanza kazi fulani moja mbili tatu, hiyo kazi akawa ameifanya pale, mimi kumbe nina lengo langu. Sasa mwisho wa siku nikamwambia mwanangu, unajua naje nitakiwa tutoke. Tulivyotoka kwa yule sharobaro tukawa tumeingia zetu kwenye ndinga, alivyoona kwamba mimi namkubali na mgegee Vincent. Unajua siku zote ukikumbana na mtu yani akikuelewa, akikupa kazi nini, amefanya kazi fulani bana, nichukua hata labda 40,000 hapa 50,000, fanya mazingira yako nini, afu unasema ambako utakuwa twende tu, yani ni lazima mwenyewe utamwamini kabisa mtu, yani 100% bado au hapa sasa ndio nimepata mshikaji. Yani japo kule nilikuwa namfukuzia yani mke wake, la huko ni mshikaji. Kwa hiyo nikawa nimemtengenezea mazingira fulani. Siku moja nikawa nimempa nini taarifa, nikawa nimemwambia bana, weekend hii inabidi tutoke. Tukawa tumetoka, tukawa tumeenda zetu sehemu. Katika kwenda sehemu hiyo, sehemu ambapo tulipokwenda pombe sana nini, nikawa nimemchukulia chumba bana. Nilivyomchukulia chumba kwamba huyo hapa atalala hapa, alafu kesho akiamka atajua kwamba atafanyaje utaratibu wake wa kwenda nyumbani. Kwa hiyo mimi nikawa nimeingia mle ndani, nikawa nimefanya kama kawaida yangu ile pale. Kwanza kia kwanza nikawa nimemwingilia nyuma kimaumbile, alafu mimi nikawa nimemuua. Nilivyomuua mimi nikawa nimetoka, nikawa nimeondoka. Baada ya kuondoka sasa, kilichoendelea huko ni mimi sijui kwamba ni kitu gani. Hapo sasa
Yaani wewe baada ya kumwingilia kinyume na maumbile ukamuua ukamwacha humo ndani.
nikamuua, afu nikawa nimemwacha humo humo. Nilivyomwacha humo humo mimi nikawa nimeondoka zangu. Ila kilichotokea baada hapo sijui, kwa sababu pale nilipokwenda mimi ni mgeni kwanza, sifahamiki na wala sijulikani kwamba mtu alifikaje hapa. Yani hata kama wakitoa maelezo waweza wakajua kwamba ni mimi. Nilivyoondoka nikawa nimeenda zangu nyumbani. Sasa hapo ndo tunarudi nyuma kidogo. Baada sasa hapo mlinzi alivyompigia mke wangu simu, shemeji, mbona mimi sikuoni nini, hauji hata nyumbani nini tangu nyumba ilipojengwa sijui. Sasa mke wangu akawa ameshtuka, siji nyumbani wapi wakati mimi kila siku nakuja nyumbani, mbona mimi sikuelewi unachokiongea? Nyumbani sio kwa ambako unapoishi huko hivi, nyumba kubwa, nyumba kubwa, nyumba kubwa gani? Si kuna nyumba kubwa, kwa unajua kwamba ndio katengeneza nyumba nyingine. Mke wangu pia kama ameshtuka, katengeneza nyumba nyingine lini? Mbona nyumba ina muda mwingi, karibia hata mwaka sijui miaka miwili miaka mitatu. Yaani mke wangu akaona ni kama maajabu, wewe mbona unanitania? Mimi sikuongopei, yaani mimi ndo nakwambia kama unataka kuamini njoo. Nije sehemu gani? Akawa amemuelekeza. Kweli mke wangu akawa amekuja hadi pale, akawa amemwambia bwana, nyumba yenyewe si ndio hii hapa. Yaani mke wangu kwanza hajaamini hadi akashangaa, hii ndio nyumba, mbona ananificha mambo yake sijui nini, mambo gani anayofanya. Sasa mke wangu akawa amesema subiri sasa mimi niingie ndani niangalie. So kwamba mke wangu alikuwa anajua kama ile nyumba mimi naishi na mwanamke ama nina mke mwingine. Akawa amesema kwamba subiria niingie ndani nikaangalie. Sasa pale mlinzi akawa amemzuia zuia pale, akamwambia hata mimi mwenyewe hapa hivi ni mlinzi kweli, tangu nianze kulinda hapa humu ndani sijawaga kuingia mimi, yani ni hapa hapa ulipokuta mlangoni, mimi ni hapa hapa miaka yote. Kwa hiyo alisema kwamba humu ndani asiingie mtu aina yote yule. Sasa mke wangu anaforce mimi naingia, mimi naingia. Sasa unajua siku zote yani mke wa bosi na yeye ni bosi. Kama ameniambia mimi mume wangu ndio ambaye amekupa wewe kazi. Na mimi mume wangu namjua mimi, hata kama akija hapa nikimwambia kwamba wewe utoke unaweza ukatoka. Wewe sio kunizuia mtu kama mimi wakati mimi ni bosi wako. Hapo mlinzi kweli akawa amemuelewa, akampisha.
Ile mke wangu ameenda, afa kama amefungua ile mlango wa sebuleni, ile katika kufungua mlango wa sebuleni akawa amekuta ni mle ndani kuna giza kubwa sana, yani giza, yani hajaona kitu chochote kile.
Mke wako alifungua ule mlango wa ile nyumba.
Alipofungua mlango wa ile nyumba kama amekuta yani giza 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 kweli. Sasa mimi kule ambako nipo kule nikawa nimepata taarifa.
Mm.
Yani nikawa nimepata kabisa taarifa, nikawa nimejua kabisa huko kuna kitu ambacho kimetokea. Alafu nikawa nimeaga pale, nikawa nimetoka pale, yani nikawa nimefika pale yani kichawi. Fuata kama dakika 2 nimeshafika pale, nilikuwa nimemfuata mke wangu. Nilipofuata pale mke wangu nikawa nimemwambia hapo unafanya nini? Mbona unakuja unafungua afu hujanipa taarifa sijui nini na nini? Mke wangu akaniambia kwamba haiwezekani. Wewe umejenga nyumba nyingine wakati hujanipa taarifa, wakati unajua mimi na tumeaswa, bado maisha yetu magumu, mambo gani? Kwa hiyo mimi nisingepigiwa simu nisingejua. Wewe lengo lako lilikuwa ni nini? Ama unaishi na mwanamke nini? Yani mke wangu akaongea maneno mengi kama ni kuachana tu. Yani kaongea maneno mengi ile ya uchungu. Yani mke wangu akaongea sana, akaongea sana. Sasa baada hapo mimi mwenyewe nikapiga mahesabu tayari mwanamke ameshakosea. Baada hapo yule mwanamke nikaa nimemtoa pale, nikaa nimempiga kweli, kwa sababu kitendo alichokifanya sio kweli. Nikaa nimempiga sana mwanamke akawa ameenda nyumbani. Baada hapo kuingia mle ndani katika chumba changu kile pale, nikaa nimekumbana na wazee, akawa ametokea mle ndani, akawa ameniambia sasa, yani katika siku ambayo umefanya kosa, tena kosa wakati siri zetu sisi zimeshaonekana, ni siku ya leo. Ila kitu ambacho tunachotaka kukwambia tu, yani huyo mkeo sisi yani hatutaki aendelee kuwepo hapa chini ya jua. Yani kama yani leo tunavyoongea sina wewe, huyo mke anatakiwa kabisa atolewe.
Mm.
Yani hapo ndo kabisa yani nikachanganyikiwa, yani nikahisi kabisa yani hapa hivi sijui nife, sijui ndio mawazo akawa mengi sana. Yani nikajikuta yani mambo ambayo niliokuwa nayo yani yananizidi hata umri, yananizidi hata akili.
Mm.
Kwa nikaa nimekaa, nikaa nimechoka, nikaa nimeongea nao pale, nikaa nimebembeleza, hiyo ni bahati mbaya tu imetokea, mimi sijajua kwamba atafanya hivyo. Yani wakawa wamekataa, kwa wamesema kabisa yani hapa sisi yani haiwezekani, tunamtaka kwa sababu ameshaona siri zetu sisi. Yani tunamtaka huyo mkeo. Yani atolewe kabisa kafara, damu yake mwagike. Nikawabembeleza pale, ikanishindikana. Sasa baada hapo yani mimi nikawa nimetoka na hasira, nikawa nimesema kabisa hapa haiwezekani. Yani nilivyotoka kwa yani kama nilikuwa labda na vitu fulani vile mwilini, yani akadi sijielewi kwamba yani kama nimetoka na mzuka fulani. Yani nilivyotoka hadi nyumbani. Nilipofika hadi nyumbani kabisa, yule mke wangu kabisa, yani ni mtu ambaye niliyomtokea ni live kabisa, ndo akaona kabisa.
Mm.
Yani asili yangu kabisa yenyewe ambayo wakati kabisa nikamtokea live yule mke wangu kweli mimi nikaa nimemuua.
Mke wako sasa ambaye ulikuwa unampenda sana.
Yani mke wangu ambaye nilikuwa nampenda sana. Kwa hiyo hapo inabidi tu kama nikuwa niwe, kwa sababu mimi siwezi nikakubali kwamba nirudishe mali ama nife mimi. Nikaona kwamba da hakuna, kwa sababu hakuna mtu ambaye anayetaka kufa ama hamna mtu ambaye hataki pesa ama hamna mtu ambaye anayetaka umaskini hapa chini ya jua. Kila mtu anataka utajiri, wana pesa, wana maisha mazuri. Baada hapo kweli mimi nikawa nimemuua mke wangu. Nilivyomuua mke wangu mimi nikawa nimetoka. Kwa sababu mke wangu mdole alipiga sana kelele, yani kelele ambazo anazozipiga yani ya uhalisi wangu kabisa ndio aliniona kabisa, yani ndio ilikuwa kabisa siku yake ya mwisho.
Aliona uhalisia wako, ila ndio ilikuwa ndio siku yake ya mwisho yani.
Na ule pale katika watu ambao nilioua yule pale ndio kabisa aliniona kabisa uhalisia wangu, na ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kweli. Mimi nikawa nimemuua mke wangu, akapiga kelele sana, ila huku namuua, ila ni roho inaniuma yani kiukweli hata leo hivi. Yani ni mtu ambaye mimi namkumbukaga mke wangu sana, yani ndio hivyo tena, uwezo wa kumrudisha hapo duniani ndo ule uwezo hamna, ila mimi roho inaniuma sana kumpoteza mwanamke mzuri kama yule pale.
Mm.
Sasa baada hapo, baada ya kumuua mke wangu yule pale, nikaa nimerudi kule, taarifa zikawa zimewafikia ndugu jamaa, wakawa wamekusanyika, bwana mke amekufa, sijajua kwamba amekufa katika aina gani nini.
Mm.
Dakika za mwisho mimi nikafanya ninavyojua, kwa sababu mimi nina pesa, nikawa nimesema wote tumwachie Mungu, sijui nini. Familia upande wa mke wakawa wamekuja, nikawa nimeongea nao nini imetokea nini. Kwanza hawajadisi sana kwamba ilikuwepoaje ama alikuwa anaumwa ama nini, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina pesa, yani nina uwezo kwamba watu waongea kitu gani ili mimi niwasikilize.
Mm. Mm.
Ila mimi kitu ambacho nilichokifanya, nikaa nimetoa pesa, yani nikaa nimetoa kama milioni 150 upande wa mwanamke, nikaa nimewapa. Kwa hiyo yani nikaa nimewapa tu kwa sababu imeshatokea ndio hivyo nini, nikaa nimewapa tena hela.
Umewapa tu.
Yani pesa ni da pesa, unajua unaweza ukafanya maasi sana na ukatumia nguvu za pesa na wala usifanyie kitu chochote kile.
Mm.
Baada ya kuwapa ile hela familia nini, wakawa wamesahau kila kitu, yani hawajafuatilia ama nini. Kwa ndo mke wangu akawa amefanyaje, ikawa imetoka hivyo, akawa amezikwa, mambo mengine akawa ameendelea. Ila ule ambao waliomzika alikuwa sio mke wangu. Mke wangu alibaki ndani kwa sababu yule pale nikaa nimemtoa Mke wangu nilivyopeleka. Sasa baada ya kutoka pale, kutokana na ile hasira mke wangu mimi nikawa nimemfuata yule mlinzi.
Mm.
Nikamfuata yule mlinzi nani ambalo sababisha yote.
Ambaye alisababisha yote haya. Mm.
Baada akampigia mimi mke wangu simu.
Mm.
Yaani ile hasira kwa kweli nikawa nimemfuata yule mlinzi, mimi nikawa nimemuua mlinzi.
I see. Na ulimuua tu kikawaida au ulimuua?
Mlinzi ule pale nimemuua, ila ule pale mlinzi ndiye ambao niliomuua. Yaani ndiye ambao yani ya kumtupia maradhi, kwa sababu maradhi ambayo niliyomtupia, kwa sababu nilikuwa nimempa hela yake, maradhi ambayo niliyomtupia alivyokwenda kwake, amekaa kama leo kesho akaa amekufa.
Mm.
Na watu ambao hawajaelewa kwamba ni kipi ambacho kilichomuua, yani ugonjwa wa ghafla. Nikawa nimepigia simu bwana, kafa mlinzi.
Mm.
Mimi nikawa nimeenda pale ule msiba nikawa nimeupoza kama kawaida, ndugu zake nikawa nimeonana naye, nimefanya naye sana kazi nini, nikawa nimewaachia pale zawadi ndugu zake pale, nikawa nimetoka. Baada hapo nikawa nimeenda kwa wazee. Kwa wazee kiukweli yani wazee yani walitokea ni kunipenda sana, yani kunipenda, wakaniona mimi ni katika vijana ambao mashujaa duniani na mimi ni wa kwanza. Yani wakanifurahia sana. Yani wakanipa sifa zote, wakaniambia yani niliofanya.
Kwa ukatili ambao wewe umeufanya.
Yani ikawa ni bonge la sherehe kutoa damu ya mke wangu. Kwa hiyo wakaenjoy sana, ikawa ni bonge la sherehe, watu wakafurahia sana nini pale nini. Baada hapo wakawa wamenipa tena nguvu. Wakawa wamenijaza nguvu, wakanijaza nguvu, nikawa nimetoka hapo nikawa nimekuja.